Baada ya orodha ya wanaowania tuzo za TFF kuwekwa hadharani, huku jina la mwamba kutoka kikosi cha Yanga kiungo wa kazi Khalid Aucho kutokuwepo, uongozi wa Yanga umetoa tamko kuhusiana na jambo hilo, huku ukiweka wazi matamanio yao kuhusu ubora wa kiungo Aucho. Agosti mosi inatarajiwa kuwa ni usiku wa tuzo ambao unatarajiwa kufanyika Masaki. Katika tuzo ambazo zinawaniwa ni pamoja na ile ya kiungo bora, ambapo jina la mwamba ambaye alikuwa ni chaguo la kwanza la Miguel Gamondi katika kikosi cha Yanga halipo. Ali Kamwe, meneja wa idara ya habari na mawasiliano Yanga, ameweka wazi kuwa kutokana na uwezo wa Aucho, anaamini kwamba ana sifa za kujumuisha kwenye kila kategori, jambo ambalo lingeweza kumpa nafasi ya kuweza kushinda kutokana na misimu ambao amecheza pamoja na uwezo ambao wanao, lakini kuna vigezo ambavyo pengine amevikosa, jambo ambalo limeweza kumfanya asiwepo kwenye kategori. Tungetamani zaidi mchezaji kama Khalid Aucho angejumuisha kwenye kategori kwa quality alionayo Aucho, kwa misimu aliyocheza, sidhani kama kuna kiungo anaweza kumsogelea. Ila kama isingekuwa vigezo na namba, ninaamini angekuwa anawania tuzo ya kiungo bora MVP, na kwenye kikosi bora ninaamini Khalid Aucho huenda ataingia kwa sababu ni miongoni mwa wachezaji wenye ubora. Hiyo ni nukuu ya Kamwe. Kimtindo, Aucho kama alijibu hivi kwa kuwa muda mfupi baada ya orodha kutolewa, yeye aliandika katika ukurasa wake wa Instagram namna hii: There are no award better than your love and support. My dear fans, thanks always for supporting me from day one. Asante sana. Kwa tafsiri isiyo rasmi ni kwamba Aucho alikuwa anasema kwamba hakuna zawadi bora zaidi ya upendo na sapoti ambao wanaipata kutoka kwa mashabiki. Mashabiki, nawashukuru sana kwa sapoti yenu kwangu kuanzia siku ya kwanza. Orodha ya nyota ambao wanawania tuzo ya kiungo bora ndani ya ligi kuu bara ni pamoja na Aziz Ki wa Yanga, Faisal Salum wa Azam FC pamoja na Kipre Junior wa Azam FC. Naitwa Lunyamadi Zomliuka, a boy from Njombe place to be.